As we trending ndani ya YouTube channel yako ya Plant Media kwenye segment hashtag zilizo trend zinazungumzia kale ambazo zimefanya poa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So wewe jukumu ni kusubscribe, kugonga kengele na zaidi kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @PlantMedia, alafu unaendelea kucut the vibe ya zilizo trend kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. So kwenye zile story kali zaidi ya kwanza ni kuhusiana na star kimziki Diamond Platnumz ambaye yeye ameashiria ujio wa collabo kati yake pamoja na star kimziki Mbosso Khan. Anazungumzia one of the artists ambaye anafanya vizuri zaidi na collabo hii matata zaidi itapatikana ndani ya album. Story number 2 ni kuhusiana na bidada Aisha, mnaweza kumfahamu kama Tanasha Donna, ambaye yeye amedokeza kuja na ujio nyimbo fulani za kimapenzi #LoveSong ndani ya mwaka huu 2020. Na story number 3 ni kuhusiana vile vile ni Diamond Platnumz ambaye yeye kidesign fulani ameonekana kukana kurudiana na Zari the Boss Lady kiaina. So hizo tunaendelea kuzipata ukiwa na Bang na mi kila siku kila saa hapa kupitia YouTube channel yako ya Plant Media, alafu kila kitu kinakuwa ni safi zaidi. So kwenye swali namba 1 ambaye imeendelea kusimama kwenye segment zilizotrend kama nilivyokueleza kuhusiana na Diamond Platnumz kuja na collab kati yake pamoja na Mbosso Khan. Wawili hao walishawahi kusikika kwa pamoja kama unafahamu mwaka mmoja uliopita kwenye ile ngoma ambayo walifanya vizuri zaidi. Ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Jibaba, ngoma hii ambayo ilimhusisha Diamond Platnumz, Lava Lava pamoja na Mbosso Khan. So this time tena imekuja new challenge ambayo Diamond Platnumz ameonekana kuja kuhusika kwenye collab ambayo ataifanya pamoja na star huyu wa kimziki Mbosso Khan. Hivi sasa karibu Diamond Platnumz pamoja na Mbosso umekuwa ni mkubwa zaidi, na hii kwenye zile picha ambazo wamekuwa kitumiana sana ama kuzipost kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram ambayo inaonyesha either Diamond yuko studio na Mbosso kwenye studio Liza, ama vile vile Diamond yuko studio na Mbosso wakiwa kwa S2K. So inaonyesha kabisa kuna vibe kali ambayo limekuwa likiendelea kutengenezwa kati ya Diamond pamoja na Mbosso Khan. Lakini mambo yamekuwa yakiendelea kutaradadi zaidi. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Instagram Mbosso Khan, hii ni baada ya kupost picha yake fulani ya kibabe zaidi akiwa yupo maeneo ya studio. Then kwenye ukurasa wa comment, so kimziki Diamond Platnumz alikuja na comment ambayo ikaja kutujulisha kabisa basi kuna moto ambao unasukwa hivi sasa. Aliweka emoji fulani ya moto moto, akaeka dunia fola, akaeka moto tena, alafu again akaandika I can't wait for your album to come out, alafu akaeka emoji fulani ya kunyamaza kimya, yani siwezi kusubiria album yako pale ambapo itapokuja kutoka. So this is one of the issue ambayo Diamond ametupa kama surprise kwamba wengi tulikuwa tujafahamu kama Mbosso anakuja na swala zima album, lakini again hapa Diamond Platnumz amedokeza kwamba kwenye album hii ya Mbosso ambayo inakuja hivi sasa, yeye pia huenda akashiriki ama kuonekana kupitia album hii ambayo Mbosso anaweza kaitoa ndani ya mwaka huu 2020. And coming back again kwenye interviews mbalimbali ambazo S2Kizzy alishawahi kuvifanya, alikiri kabisa kuna mawe mengi sana ambayo amefanya pamoja na Diamond Platnumz akiwa na Mbosso Khan. So hii inaonyesha kabisa kuna vitu vingi sana. Hii ni connection nzuri zaidi. Na star huyu kimuziki Diamond Platnumz mara chache sana alikuwa akionekana kufanya ngoma na wasanii wake. Hii ilikuwa ni kama njia ya yeye kuitumia kuwapa wasanii wake nafasi kubwa zaidi ya kuweza kujipanua na kuweza kufahamika zaidi. And this time tukimzungumzia mwanamuziki kama Mbosso, tayari ni star kimuziki ambaye anafanya vizuri zaidi na kukidhi mahitaji ambapo mpaka leo hii tukimzungumzia Mbosso kuingia na collab kubwa zaidi na Diamond Platnumz inaweza ikawa ni issue ambayo imefit kinoma noma. So hiyo ndio ilikuwa one of the three katika story number 1, alafu kila kitu kinaendelea kuwa safi zaidi kama ukisubscribe, kugonga kengele na kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii. So number 2 ni kuhusiana na bidada Tanasha Donna ambaye huyu amekuwa akifanya muziki wake vizuri zaidi. Tanasha kama unavyofahamu, baada ya breakup ambayo aliipata kati yake pamoja na Diamond Platnumz mapema mwaka 2020, kuna zile comment ambazo zilikuwa zikipita kwamba Tanasha utakuja labda na breakup song na vitu vingine kama hivyo, lakini Tanasha alikataa na kusema kwamba yeye hakutokuja tena kuja kutoa breakup song, yani baada ya kuachana na Diamond basi aanze kutoa breakup song kama one of the means ya kuexpress jinsi ambavyo alikuwa akijisikia baada ya kuachana na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. Na hii inaonekana kuwa so tu baada ya kupitia ukurasa wake wa Instagram Tanasha Donna kuashiria kuja na ujio ngoma ambayo itakuwa ya kimapenzi ama #LoveSong, ambayo inaonekana kama Tanasha Donna yeye ameamua kuachilia mbali kabisa swala zima la mahusiano yake ni Diamond Platnumz na kusiki zaidi kwenye muziki na kuleta kile kitu ambacho yeye anahisi kitu ambacho kinafaa zaidi. Tanasha ametupa miondoko ama naweza nikasema ametupa namna ambavyo nyimbo yake hiyo mpya inayokuja ambayo itakuwa na maudhui ya kimapenzi itavyokuwa ikiimbwa. Alipost picha yake na kwenye ukurasa wa comment aliandika akaandika ndo maana tunaendana hadi sura Akaandika "oh baby boy", alafu akaweka kama emoji fulani akiwa anasubiria saa husika zaidi. So hii ikatupa moja kwa moja kufahamu kwamba huenda this is the next song ambayo inakuja kwa Tanasha Donna baada ile nyimbo yake ya Sawa, nyimbo ambayo hivi sasa imekuwa ikitrend zaidi, nyimbo ambayo imempa airtime kubwa sana Tanasha Donna, and this is one of the best inspirational song ambazo Tanasha amezifanya, na ikiwa ikiendelea kuonyesha kwamba hata baada ile breakup ambayo aliipata ni Diamond Platnumz, Tanasha aliendelea kustick kwenye mnyonyoro ule ule wa mapenzi ama kuimba nyimbo ambazo zimekuwa zikihusiana na mapenzi na kutoa nyimbo ambazo zinahusiana na breakup songs. So baada ya Tanasha Donna kudokeza hichi kitu, unaamini ngoma hizi ambazo Tanasha atakuwa akizitoa sasa hivi zitakuwa ni kali zaidi, kwa sababu wengi wanafahamu kwamba mwanamuziki anaimba kile kitu ambacho anakuwa kikihisi kwa wakati huo. Na mara nyingi Tanasha ngoma alizotoa za wakati ule ambazo zilikuwa zikihusiana na mapenzi, alikuwa yupo kwenye mapenzi na star kimuziki Diamond Platnumz. Tulikuwa tunafahamu yuko kwenye hali nzuri ambayo inampa muda mzuri zaidi kutunga mashairi mazuri sana. So this time akiwa ameachana na Diamond Platnumz, alafu again anakuja na collab ama ngoma ambayo inahusiana na mapenzi. Ngoma hii itafanya vizuri ama huenda atakuwa amezingua kidesign fulani. So closing up kwenye story number 3, hii ikiwa inamhusisha star kimziki Diamond Platnumz ambaye yeye ameonekana kukanusha zile tetesi ambazo zinamhusisha yeye kurudiana na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady alikuwa kwanza zaidi kukataa kwamba yeye hana tena mahusiano na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz ambao alibahatika kupata watoto wawili, azungumzie Tiffah pamoja na Nillan. Na hizi zilikuwa ni story ambazo wengi zaidi tuliamini kwamba huenda watu wawili watakuwa wamerudiana ama kuna namna ambavyo kwa pamoja wanafanya ili kuweza kurudiana. So kupitia ukurasa wa Instagram Juma Lokole, huyu akiwa ni mmoja wa watu ambao wako karibu sana na Diamond Platnumz, mtu ambaye amekuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, means anajua vitu vingi zaidi ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye familia hii ya star kimuziki Diamond Platnumz. Alipost picha Diamond Platnumz alafu akaandika "single boy". Caption hii inamaanisha kama Diamond ni mtu ambaye sasa hivi yuko bachelor, yani hana mahusiano ya kimapenzi na mwanamke yoyote. Alafu kwenye caption hii ambayo Diamond Platnumz alikuja kuicomment, yeye akaandika hivi, "Naam, nisiyetaka mahusiano kwa sasa", alafu akaika kama shukrani fulani, yani kama kaja kugongelea nyundo kabisa kwamba yeye hana mahusiano kwa sasa na vile vile hahitaji kabisa mahusiano kwa sasa. Caption hii ama ile comment ambayo Diamond ameidondosha hii imetupa majibu wazi kabisa kwamba hata zile tetesi ambazo zilikuwa zikizungumzia kwamba Diamond Platnumz amerudiana kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady zikawa ni story ambazo labda zilivumishwa tu, kwa sababu ni vitu ambavyo wote wawili hao wamekuwa wakivikataa. Ikiwa ni wazi kabisa Diamond ni mtu mzima, Zari the Boss Lady ni mtu mzima, ambao huenda kama mahusiano yao yangekuwepo kweli, basi watu hao wawili ongeza kuyaweka wazi zaidi. Kama nafahamu ni watu ambao walikuwa wanapenda show offs nyingi sana ikija kwenye swala zima la mahusiano hayo ya kimapenzi. Lakini licha Diamond Platnumz kukiri kwamba yeye pia hayuko kwenye mahusiano ya kimapenzi hivi sasa, Zari the Boss Lady siku ya jana tu aliposti picha ambayo ikiwa inamuonyesha akiwa na mdoli mwingine, ambaye nikasema mbwa mwingine ambaye Diamond Platnumz alituma kama zawadi kwa mtoto wake Latifa, yani unaweza kumzawadi kama Princess Tiffah. So inaonekana kama hata kama watu wawili hawajarudiana, hawako tena kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini bado wamekuwa ni watu ambao wana communication nzuri sana ikija kwenye swala zima la watoto wao. Nazungumzia malezi ambayo amekuwa akifanya kwa pamoja kwa watoto hao wawili, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Lakini vile vile hii imekuja kutuletea masuala mengi sana, maswali ya kujiuliza. Je, Diamond Platnumz ukaribu ambao amekuwa nao sasa hivi na watoto wake wale wawili wa Zari the Boss Lady, je, ukaribu pia uko na watoto wengine? Kwa sababu sasa hivi hatuoni yale masuala ya mapicha picha, either Diamond Platnumz kuposti picha za watoto wake wengine ukiachana na watoto wake wawili ambao alizaa na Zari the Boss Lady, ama kuonekana tu baby mamas wa Diamond Platnumz kuonyesha kwamba wao pia kuna kitu wanakipata kutoka kwa star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. Na ndio maana hii imeendelea kuwa ni shaka kubwa sana, hata kama watu hao wawili wamekataa kabisa kwamba hawako tena kwenye mahusiano, huku Diamond Platnumz vile akiendelea kukiri hayuko kwenye mahusiano, lakini maswali yamekuwa ni mengi sana. What's going on between Zari and Diamond Platnumz, ama nini ambacho kimekuwa kiendelea ambacho kinafanya watu hawa wawili kuwa karibu sana? Na star huyu kimuziki Diamond Platnumz alishasema kabisa kwenye interview ambayo alifanya Wasafi FM, kama unakumbuka miezi mitatu tu ambayo ilipita, Diamond Platnumz alivyokuwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna aliahidi kufunga ndoa, lakini hata baada ya kuachana Tanasha alisema hatoweka tena mahusiano yake yoyote wazi, zaidi ya kwamba uhusiano pekee ambalo ataliweka wazi litakuwa ni uhusiano la ndoa. So wewe unahisi ni kweli Diamond huenda anaweza akawa still yuko na Zari the Boss Lady, lakini mahusiano haya akawa anataka kuyafanya confidential mpaka pale swala la ndoa litaposika? Kama kweli Diamond Platnumz yuko single kama single boy anavyojielezea mwenyewe, nini ambacho wewe unakuwa ukikiona zaidi kutoka kwa star huyu wa kimziki Diamond Platnumz ambaye amekuwa kwenye mahusiano na wanawake wengi zaidi, Amehusishwa kwenye skendo nyingi zaidi na hivi sasa amekiri kuwa single mpaka pale ambako atatangaza kuwa rasmi kabisa kwenye swala zima la ndoa. Kwa hiyo this is the vibe zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Sitoshe, hizi ndo story kali, lakini vile unaweza kusubscribe ukagonga kengele kupata uhakika zaidi wa kula story kali nami kila siku kila saa kupitia your favorite YouTube channel yako ya Planta Media.